Leo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya usafiri wa maji duniani, sehemu ambayo inaelezwa kwa sasa kwa hapa Tanzania sekta hiyo imepiga hatua kubwa, jambo ambalo limeelezwa kuongeza pato la taifa. Wadau mbalimbali wanasema kwa sasa sekta ya usafiri wa maji hapa nchini imekuwa kwa kiasi kikubwa, tofauti na huko nyuma ambapo kulikuwa na changamoto kadha wa kadha.
Unapozungumzia uchumi wa bluu ni pamoja na vyombo vya usafiri kwa njia ya majini. Sasa hivi vyombo vya usafiri kwa njia ya majini vinahitaji kuwa na personeli au wataalamu ambao wanaweza kuhakikisha huu usafiri unafanyika ipasavyo. Kama mnavyoona, tuna kazi mojawapo hapa ambayo hii kazi hapa ni wanafunzi wetu wamesanifu boti ya kisasa ambayo tunaamini kabisa hizi boti zitawasaidia wale wavuvi wadogo wadogo. Kwa kufanya hivyo tunaongeza pato la mtu binafsi na kuongeza ajira ya Watanzania na pia kuongeza uchumi wa bluu.
Katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji, ninaweza nikathubutu kusema ni sekta pekee ambayo inakuwa na uhakika wa ajira, kwa sababu mwanafunzi ambaye atasoma katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji atakuwa na content ambayo inamruhusu yeye kufanya kazi kimataifa. Na ukitazama watu wengi wanaofanya kazi katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji wanafanya kazi nje ya nchi tofauti tofauti.
Kampuni ya Azam inayojishughulisha na usafiri wa majini imepewa kongole kwa hatua ambayo imefikia kwa sasa, kwani kwa sasa mtu ana uhakika wa usafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, lakini pia kutoka Zanzibar na kuja Dar es Salaam kwa uhakika zaidi.
Nathubutu kusema mchango wa Azam umekwenda extra mile, kwa sababu Azam Marine walianza, mimi ninavyokumbuka, walianza na Muungano na Serengeti, wakaondoka wakaja na wakaongeza mwendo kasi. Kuna chombo inaitwa Kondo 7 kwa anakimbia sana, Kondo 5, Seabus 1 waingia Seabus 2, yani wanasonga mbele, hakuna hawarudii hivi nyuma. Kampuni hiyo kwa kwetu kwa imetoa mfano mkubwa sana yani.
Wakati leo Tanzania ikiadhimisha kilele cha maadhimisho ya usafiri wa maji duniani, lakini pia inaadhimisha miaka 50 ya wanachama wa IMO. Augustine Mgendi, Azam News.